Khamsa ajaib lilqurani lkarim. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia maajabu matano ya Qur'ani tukufu. Maajabu matano ya Qur'ani tukufu. Kwanza kabisa tunapaswa mimi na wewe tukaifahamu Qur'ani ni nini. Neno la Qur'ani maana yake ni nini kilugha na kisheria? Al-Qur'anu, neno la Al-Qur'an kilugha maana yake al-qiraa, usomaji au kisomo. Na Allah subhanahu wa ta'ala hilo analithibitisha katika suratu Dahri maana ya Al-Qur'an kuwa ni al-qiraa, pale aliposema la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi inna alayna jam'ahu wa qur'anahu fa idha qara'nahu fattabi' qur'anahu, ay fa idha qara'nahu fattabi' qira'atahu. Allah anasema fa idha qara'nahu, pindi ambapo tutakapokusomea Qur'ani hii ewe Muhammad, fattabi' qur'ana, basi wewe ifuatishe usomaji wake na kisomo chake. Al-Qur'anu, kalimatu al-Qur'ani istilahan au shar'a, maana ya neno la al-Qur'an kisheria huwa kalamullahi al-mu'jiz, ni maneno, narudia tena, ni maneno ya Allah yaliyojaa ndani yake muujiza za hali ya juu. Almunazzalu ala alhabibi Muhammadin alayhi salatu wassalam, maneno ya Allah yaliyojaa ndani yake muujiza za hali ya juu yaliyoteremshwa juu ya kifua cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Almutaabbadu biqiraatihi, maneno ambayo kuyasoma kwake ni ibada tosha na ni malipo makubwa na ni thawabu kubwa kabisa hupatikana katika kuyasoma kwake. Ndugu zangu, Qur'ani tukufu ni kitabu chenye muujiza za hali ya juu, ni kitabu ambacho majini walipokisikia walipiga saluti, wakasarenda, wakakiri kwa kinywa kipana ya kuwa haya ni maneno yaliyojaa muujiza za hali ya juu. Allah anasema qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinn faqalu inna sami'na Qur'anan ajaba. Sema ewe Muhammad, nimeletewa wahyi, nimeletewa ufunuo ya kuwa pindi nilipokuwa nikisoma Qur'ani, kundi katika majini walinisogelea kuja kusikiliza kitabu cha Allah, maneno ya Allah, kisha wakasema inna sami'na Qur'anan ajaba, hakika sisi tumeisikia Qur'ani ya ajabu kabisa. Sikukisifia peke yake tu kwamba haya ni maneno ya ajabu na yenye muujiza za hali ya juu, bali pale pale walitoa ushuhuda na kukiri kwao, wakasema faamanna bihi inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi, inaongoza katika njia iliyonyoka. Faamanna bihi, basi sisi majini kuanzia leo tumeikubali na kuiamini. Kisha wakaapa kiapo, wakala kiapo kizito kabisa, wakasema walan nushrika birabbina ahada, na kamwe kuanzia leo hatutomshirikisha Mola wetu na kitu chochote kile. Ndugu zangu, swali kwenu nyinyi, je, majini hao Mtume alianza kuwasomea tauhid, al-usulu thalatha, usulu ad-din, Fathul Majid, al-aqidatu al-wasitiyya, al-aqidatu at-tahawiyya? La, kitendo cha kusoma kwake Qur'ani imekuwa ni da'wa tosha kwa majini.
Walidhalik katika suratu Al-Ahqaf peji ya mwisho kabisa Allah anasema wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqq wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iya Allah وآمنوا به يغفر لكم ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. Kumbuka ewe Muhammad, kundi katika majini walipovutika wakatoka katika mapango, hawa wametoka katika mapango, wengine wakatoka katika mapori, wengine wakatoka katika mabahari, wakatoka katika kila ya aina ya kona, kwa sababu ya kusikia Qur'ani tukufu ikisomwa kupitia katika kinywa kitukufu kitakatifu, kinywa cha Mtume Muhammad. Falamma hadaruhu qalu ansitu, walipovutwa na Qur'ani kama smaku, wakafika pale wakaanza kunyamazishana. Kumbuka ni Mayahudi, ni Manasara, ni washirikina, si Waislamu, lakini kitendo cha kufika tu muujiza wa Qur'ani umewafanya wanaambiana qalu ansitu, nyamazeni, nyamazeni. Wakakisikiliza mwanzo mwisho. Mtume alipomaliza, falamma qudi, alipomaliza kisomo chake, wallau ila qaumihim mundhirin, wamerudi katika maeneo yao, wamerudi kwa watu wao, ili hali wamekuwa ni wenye kuanza kuwaonya. Automatical wamebadilika, wakawa waonyaji, wakawa walinganiaji, wakawa madai kupitia katika maneno waliopata kuyasikia pasina mtume kujua kwamba walikuwa wakisikia. Waliporudi kwa watu wao kuanza kuwaonya, walisema nini? Qalu ya qaumana, wakasema watu wetu, jamaa zetu, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, hakika sisi tumekisikia kitabu kipya kilichoteremshwa baada ya kitabu, baada ya Nabii Musa. Wakaanza kukimwagia sifa kemkem, wakaanza kukifagilia majini wabishi kweli kweli katika viumbe wa Allah, lakini wanasarenda na kupiga saluti mbele ya Qur'ani tukufu. Wakasema yahdi, katika sura inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa yahdi ila rushdi, na kule wakasema yahdi ila alhaq. Katika suratul Ahqaf wakasema yahdi ila alhaq wa ila tariqin mustaqim, kitabu ambacho kinaongoza katika njia ya haki na katika njia iliyonyooka. Katika suratul Jinn wakasema yahdi ila rushdi, inaongoza katika njia ya sawasawa. Katika suratul Ahqaf wakasema yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim, kitabu hichi kinaongoza katika njia ya haki kabisa na njia iliyonyooka. Kisha wakasema ya qaumana ajibu da'i Allah, enyi watu wetu itikieni wito wa Allah. Ndugu zangu, Qur'ani ni kitabu kilichobarikiwa. Allah anasema kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab.
Ni kitabu tumekuteremshia juu yako ewe Muhammad kilichobarikiwa. Qur'ani ni nuru. Allah anasema faaminu billahi wa rasulihi wan nur, faaminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna, faaminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna. Muaminini Allah na mtume wake na nuru ambayo tumeiteremsha. Kisema leo nizungumzie Qur'ani, tutatoka mpaka nje ya topic kwa sababu Qur'ani ni bahari isiyokuwa na mwisho wala kikomo. Sasa pata kusikia maajabu matano ya Qur'ani tukufu. Mmoja ya wanawachuoni wa Kiislamu anasema, ajaban li amri alquran, maajabu yaliyoje juu ya Qur'ani hii. Na katika lugha neno la ajabu na maajabu ina maana mbili. Mtu akikwambia wewe ni mtu wa ajabu sana, ama anakusudia kukuponda au anakusudia kukupongeza, kukusifia. Na hapa tunazungumzia maajabu bimaana namna uzuri wake, muujiza wake, mambo yake yalivyovuka mipaka kwa ukubwa, kwa uzuri, kwa utukufu. Ndio maana tunasema ni maajabu yaliyoje juu ya Qur'ani hii. Ma khussa bihi ahad illa rafa'a. Qur'ani hii hakuhusishwa nayo mtu yoyote yule, ila Qur'ani hii itamnyanyua daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lamma nazala bihi Jibril fa asbaha khayra almalaika. Jibril alayhi salam alipobakhtika, Jibril alipobakhtika kupewa kazi ya kuiteremsha Qur'ani kutoka mbinguni hadi katika kifua cha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kile kitendo cha yeye kuchaguliwa, kwa kile kitendo cha yeye kupata bahati ya kuambiwa utakiteremsha wewe kidogo kidogo juu ya kifua cha mtume Muhammad kwa muda wa miaka 23, automatical CV yake imepanda, automatical Jibril amekuwa malaika bora kuliko malaika wote. Na hata hapa duniani kazi zinawafanya watu waonekane huyu ni mbora kuliko mwenzake au huyu ni zaidi kuliko mwenzake. Ajabu ya kwanza ya Qur'ani, katika malaika aliyowaumba Allah, na idadi ya malaika ni kubwa zaidi kuliko viumbe wote. Kumbuka ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba viumbe hawa watatu, malaika na majini na binadamu, aliyeanza kuwaumba ni malaika, kisha akawaumba majini, kisha akatuumba sisi wana wa Adam. Katika viumbe hawa watatu, viumbe walio wengi kuliko wenzao ni malaikatur Rahman, na hakuna anayejua idadi yao. Allah anasema wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa, na hakuna ajuae idadi hasa ya jeshi la Mola wako ila yeye peke yake. Ndugu zangu, Jibril alipohusishwa nayo, Qur'ani tukufu imemnyanyua na kumfanya malaika bora kuliko malaika wote. Lamma unzila ala alhabibi Muhammad sallallahu alayhi wasallam fa asbaha khayra alkhalq. Qur'ani hii ilipoteremshwa juu ya Mtume Muhammad, ilipohusishwa kwa Mtume Muhammad, ilipohusishwa na Mtume Muhammad, na ndio maana Mtume Muhammad amekuwa kiumbe bora kuliko viumbe wote wa Allah, nambari moja. Qur'ani ingeliteremshwa juu ya Nabii Musa, Nabii Musa angelikuwa ni bora kuliko Muhammad na angelikuwa ni bora kuliko viumbe wote. Qur'ani hii ingeteremshwa juu ya Nabii Daud, Basi Daud angelikuwa nabii bora kuliko manabii wote na kiumbe bora kuliko manabii kuliko viumbe wote. Qur'ani hii ingeteremshwa juu ya Nabii Isa na watu wake, basi leo Nabii Isa angelikuwa kiumbe bora kuliko viumbe wote. Lakini Qur'ani ilipohusishwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ndio maana Mtume Muhammad amekuwa ni mtume wa mwisho, kitabu chake kitabu cha mwisho, hapaswi tena au haipaswi tena kitabu kingine kuja baada ya Qur'ani tukufu. Na Mtume Muhammad amekuwa kiumbe bora kuliko viumbe wote, na ndio maana Qur'ani ikahusishwa na yeye, na kuhusishwa Qur'ani na yeye akawa yeye ndiye kiumbe bora kuliko viumbe wote wa Allah. Ajabu ya tatu katika maajabu matano ya Qur'ani, akasema katika moja katika wanawachuoni akasema, walamma unzila ala ummati Muhammadin fa asbahat khayra al-umam. Na Qur'ani hii ilipohusishwa, ilipoteremshwa, ilipoelekezwa kwa ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ndiyo maana ummatu Muhammad tumekuwa ni umma bora kuliko ni ummati zote. Walidhalika mwanawachuoni mmoja anasema ummatu Muhammad, Mola wetu ni nuru, mtume wetu ni nuru, kitabu chetu ni nuru. Ushahidi upi unaonyesha Allah ni nuru? Na ushahidi upi unaonyesha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni nuru? Na ushahidi upi unaoonyesha Qur'ani ni nuru? Ni aya zipi sasa na ni kipi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qur'ani ni nuru, Mola wetu ni nuru, mtume wetu ni nuru, kitabu chetu ni nuru. Ushahidi kwamba Allah ni nuru, Allah anasema Allahu nuru samawati wal ard, Allah ni nuru ya mbingu na ardhi. Ushahidi wa kuonyesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni nuru, Allah anasema qad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, hakika imekujieni kutoka kwa Allah nuru na imekujieni vile vile kitabu kilichokuwa wazi. Nuru hapa anakusudiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ushahidi kuwa Qur'ani ni nuru, Allah anasema faaminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna, muaminini Allah na mtume wake na muiamini nuru ambayo imeteremshwa. Nahnu ummatun rabbuha nurun wa kitabuha nurun wa nabiyuha nurun. Nahnu ummatun rabbuha nurun wa nabiyuha nurun wa kitabuha nurun, fala yaliqu bina an naisha fi dhulumat. Sisi ni umma ambao Mola wetu ni nuru, mtume wetu ni nuru, kitabu chetu ni nuru. Nuru plus nuru plus nuru ni nuru zaidi ya nuru. Hatupaswi sisi kuishi katika viza na katika upotovu hata kidogo. Ndugu zangu, ajaban li amri alquran, maajabu yaliyoje juu ya Qur'ani hii. Qur'ani hii ilipohusishwa juu ya umma wa Mtume Muhammad, tumekuwa ni umma bora kuliko ni nyumati zote. Tutakapoiacha Qur'ani, tukaisahau Qur'ani, tukaipuuza Qur'ani, hatuisomi, hatuwasomeshi familia zetu, watoto wetu, nyumba zetu zinapita miezi na miezi Qur'ani haisomwi. Ule ubora, ule utukufu, ile sharaf, ile hishma haitokwepo, bali itakuwa hakuna watu dhalili tena wenye kunuka, wenye uvundo kama mimi na wewe, pindi ambapo tutakapoiweka kitabu cha Allah nyuma ya migongo yetu. Ndugu zangu Waislamu, akaendelea mwanachuoni huyu akataja ajabu la nne katika maajabu matano ya Qur'ani, akasema ajaban li amri alquran lamma khussa bi shahri Ramadan fa asbaha Ramadanu khayra shuhur. Ajabu, angalia katika maajabu, Qur'ani hii ilipohusishwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, Qur'ani hii ilipoteuliwa iteremke na iteremshwe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kitendo cha kuteremshwa katika kumi la mwisho ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, automatical mwezi huu umejikuta kuwa na heshima kuliko miezi yote. Mwezi huu umejikuta una utukufu na ubora kuliko hata miezi yote. Kwa nini isiwe hivyo? Ndani ya mwezi huu kuna usiku mmoja tu, usiku mmoja tu, masaa 12 tu. Usiku huo mbele ya Allah ni bora kuliko miezi 1000. Inna anzalnahu fi lailatil qadri wama adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alfi shahrin. Usiku wa Lailatul Qadri, usiku wa cheo, ni usiku ulio mtukufu na bora kuliko miezi 1000. Kwa nini mwezi huu umekuwa ni mtukufu zaidi kuliko miezi yote? Kwa sababu ya Qur'ani kuteremshwa ndani yake, na vitabu vyote vya Allah vimeteremshwa ndani ya mwezi huu. Qur'ani haikuhusishwa na hakujihusisha nayo yoyote yule, ila atakuwa juu na hashikiki. Hii ni siri ya Qur'ani, ndugu zangu. Kisha akaja akamalizia mwanawachuoni huyu ajabu la tano, akasema lamma khussa wa unzila fi lailatin wahidatin wa hiya lailatul qadri fa asbahat hadhihi allailatu khayran min alfi shahrin. Sallu ala rasulillah. Anasema Qur'ani ilipohusishwa na usiku mmoja, Qur'ani ilipoteremshwa ndani ya usiku huu mmoja tu, usiku wa Lailatul Qadri, usiku huu ukawa ni bora mbele ya Allah kuliko hata miezi 1000. Haitohusishwa na mtu yoyote ila atakuwa na nuru kubwa sana, na hatojihusisha nayo mtu yoyote ila atakuwa na nuru kubwa sana. Alipohusishwa naye Jibril, amekuwa malaika bora kuliko malaika wote. Alipohusishwa nayo Mtume Muhammad, amekuwa kiumbe bora kuliko viumbe wote. Ilipohusishwa na mwezi, ulipohusishwa na ummatu Muhammad, tukawa ni umma bora kuliko nyumati zote. Ilipohusishwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi huu ukawa ni mwezi mtukufu kuliko miezi yote mbele ya Allah. Ilipohusishwa na usiku mmoja, usiku wa Lailatul Qadri, usiku huu ukawa mbele ya Allah ni usiku bora kuliko hata miezi 1000. Utukufu wote, heshima zote hizi, kwa nini hauzitaki ndugu yangu Muislamu? Nataka nihitimishe khutba yangu kwa kutumia dakika 5 hadi 7. Katika hadithi iliyo sahihi, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, hadithi aliyoipokea Umar ibn al-Khattab, qala Umar, Umar amesema, ama inna nabiyakum qad qal, e jamaa, mtume wenu Muhammad amesema ya kuwa inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Allah ameahidi Muislam, tega sikio lako. Allah ameahidi Muislam ya kuwa ameahidi atawanyanyua daraja baada ya daraja watu watakaoshikamana na kuienzi na kuipenda kitabu hichi, na ameahidi kuwadhalilisha na kuwaporomosha wale ambao wataipa kisogo na mgongo kwa ujumla. Hii ni ahadi ya Allah, na ahadi ya Allah hata siku moja haiwezi kugonga ukuta. Nimalizie kwa hadithi iliyokuja katika Sahihul Jami' kwa nambari 2199, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watu wa aina hizi waheshimiwe sana na watukuzwe kupita maelezo. Inna min ijlalillah, hakika katika kumuheshimu Allah, anayetaka kumuheshimu Allah, Anaitaka kumtukuza Allah, awatukuze hao wafuatao. Inna min ijlalillah, hakika katika kumtukuza Allah, ikrama dhishaibati lmuslim. Wa kwanza umheshimu na umtukuze mtu mzima Muislamu, mtu mzima, mzee wa Kiislamu. Maneno ya Mtume Muhammad. Ukimheshimu mzee, hakuhusu si baba yako babu yako, popote unapomwona unamwamkia, mkono unamshika, mkono unambusu, unamvusha barabara. Kitendo cha kumtukuza na kumheshimu mtu mzima yule, wewe una ishara na alama ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Maana Allah anasema anaitaka kunitukuza mimi, atukuze na aheshimu wazee. Kisha akasema wahamila alquran, mtu wa pili, hakika katika kumtukuza na kumheshimu Allah ni kumtukuza na kumheshimu mtu aliyehifadhi Qur'ani. Kisha akasema ghairi lghali waljafi fi, aliyehifadhi Qur'ani ambaye kuhifadhi kwake kunamfanya hachupi mipaka. Maana wengine wanachupa mipaka. Miaka ile mimi nahifadhi nilivyokuwa mtoto kwenye miaka 95 96, sijui labda ni utoto, mwenzangu mmoja nimeshawahi kumwona kakalia msahafu. Alipoulizwa akasema hakuna shida, msahafu umekalia msahafu. Huko ni kuchupa mipaka. Sasa Mtume anasema aheshimiwe, atukuzwe aliyehifadhi Qur'ani ambaye hachupi mipaka kwa kuhifadhi kwake, hajisikii. Maana wengine ni watu wa Qur'ani lakini shekh wananata hatari. Mtu wa Qur'ani takiwa ndo awe dhalili, ashuke kweli kweli. Kwa sababu Aisha alipoulizwa tabia za Mtume akasema kana khuluquhu alquran, tabia zake Mtume alikuwa ni Qur'ani mtupu. Kisha akasema Mtume waljafi fi, na asiwe mwenye kuitupa kabisa, asitupe mtu Qur'ani, asijiweke mbali nayo kiasi hicho. Mwisho akasema wa ikrama dhi sultani almuqsit, na mtu wa tatu aheshimiwe, atukuzwe kiongozi ambaye ni mwadilifu. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pointi yangu katika hadithi hii, waheshimiwe watukuzwe watu wa Qur'ani. Kumtukuza mtu wa Qur'ani na kumheshimu, ujue umemtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na kumheshimu Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika Mtume anasema ashrafu ummati hamalatul Qur'an, watukufu waheshimiwa katika umma wangu ni watu waliohifadhi Qur'an. Sasa kupitia khutba hii tukubaliane mimi na wewe, kila mtu wa Qur'ani tumute mheshimiwa kuanzia sasa. Tuseme insha Allah, mtu aliyehifadhi Qur'ani aitwe mheshimiwa. Kwani mheshimiwa nini? Si mtu mwenye kuheshimika? Sasa kuna mdharauliwa hapa? Hakuna mdharauliwa, sote sisi tuna heshima zetu hapa. Kwa hiyo mtu aliyehifadhi Qur'ani ni mheshimiwa kweli kweli, kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, nitumie fursa hii sasa niseme haya yafuatayo. Kupitia katika mimbari hii nimekualikeni nyote Ijumaa iliyopita muje katika yale mashindano makubwa zaidi barani Afrika na duniani kwa ujumla. Na alhamdulillah hamkutuangusha. Nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa niaba ya taasisi ya Al-Hikma Foundation na kamati zote za maandalizi ya mashindano hayo. Mimi kama mwenyekiti wao, kwanza kumshukuru mwingi wa rehma mwenye kurehemu aliyejiita akasema Ar-Rahman allama al-Quran, aliyefundisha Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala. Bila ya yeye tusingepiga hatua hata moja, tusingelifika pale tulipofika. Mashindano haya singelikuwa gumzo mpaka leo ulimwenguni kote. Sifa zote, fakhri zote, thanaa zote zimrejee Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Alipiga simu mwaka jana ndani ya uwanja wa Taifa, akampigia Mheshimiwa Waziri Mkuu akamwambia, waambie mwakani mimi ndiye mgeni rasmi. Na mwaka huu akarejea tena maneno yale.
Mwenye masikio hakuambiwa sikia, amesikia. Akasema nilipiga simu mwaka jana nikasema ninakuja na nimekuja. Hakika kujiunga kwake nasi kumetupa faraja kubwa, mkuu wa nchi kuungana na watu wake. Na spichi yake mmeisikia, utadhani sio Rais Magufuli tuliyemzoea. Ameongea kimungumungu, ameguswa na Qur'ani. Sisikii maana yake, lakini nilikuwa nasikia ladha. Na anasema nitazameni sura leo, sura yangu imefurahi sana. Hajaja na sura ya kazi siku hiyo, kaja na sura ya Kiqur'ani. Ni faraja kwetu. Tulimtaka aje washiriki wakisalia wawili, watatu mpaka watano. Protokali haiwezi kumruhusu kukaa muda wote. Kaja wamebaki washiriki 10 na kitu. Tulichanganyikiwa sote. Mashindano hatuwezi kuyakatisha, protokali yake haimruhusu kukaa. Akasema hapa hatoki mtu na hakuna kula hapa. Na kaa nasikiliza Qur'an mwanzo mwisho. Mtume anasema man la yashkuru nas la yashkuru Allah, asiyeshukuru watu hawezi mshukuru hata Allah. Kwa shukrani zangu zimwendee, mimi najua salamu zangu zitafika tu, lakini shukrani zangu zimwendee mlezi wa mashindano haya, mzee wa ajabu, mcha Mungu, mtu wa Qur'an, Alhaj Ali Hassan Mwinyi. Wallahi kwa umri alionao nikisema tena Mungu amuongezee miaka 100 mengine naona nitamtesa, lakini nimwambie kwamba Allah amruzuku pepo ya daraja ya kwanza pamoja na Mtume Muhammad. Rais Mwinyi ni mfano kwa watu wote. Ni rais ambaye anaijua Qur'ani na anaipenda. Iwe fundisho kwa viongozi wote wa mwige Rais Mwinyi, mnyenyekevu, msikivu, anapenda watu, umri wake mkubwa, amefunga, ukimwalika lazima kuitikie. Na ndio maana mpaka leo anapendwa na Watanzania. Lakini shukrani zangu zimwendee Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Alhamdulillah, mwaka huu tumempata. Miaka yote alikuwa mtu Afrika inamhitaji kila sehemu, mara anaitwa Zimbabwe, mara anaitwa, kila tukimwalika amealikwa South Africa, kalikwa wapi. Mwaka huu tukapiga dua kwanza ule mwaliko usiwepo, usigongane na mwaliko wetu. Akasema kama sitosafiri nitakuja, na wallahi ametekeleza ahadi. Mwenyezi Mungu ampambe kwa afya njema, ampe umri mrefu na amlipe kila la kheri. Waislamu, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Kassim Majaliwa ndio aliyefight mpaka rais akaja. Mheshimiwa, umeniahidi, Mheshimiwa kadha wa kadha, Mheshimiwa anamwambia usiwe na papara, tutakuwa pamoja. Mwenyezi Mungu amnyanyue waziri wetu mkuu, ampe daraja baada ya daraja. Waislamu, serikali kwa ujumla na haki ya kuishukuru, ijapo wachache katika sisi nikisema baada ya serikali tu wanakuwa wakali kama mbogo na kusema tushia shabadilika, kwani nilikuweje sasa nimekuwaje? Bila ya serikali hatuwezi kufanya chochote. Hiyo lazima mfahamu. Mwenye akili yoyote anajua. Ukiwa na taasisi, ukiwa na jumuiya, una target ya kusukuma gurudumu la Uislamu kwa namna moja ama nyingine, unahitaji kuplay part yako katika Uislamu. Kama una mamlaka juu yako, lazima uishi nayo vizuri ili usikwazike kwenye kufanya kazi zako. Uwanja tungepewaje? Tumepewa viwanja vyote viwili mwaka huu na hakuna kulipa chochote. Haya, kesho tukiambiwa bwana ule uwanja haupo tena, Sheikh Kishki, tusamee, tunafanyia mashindano haya. Hebu niambieni. Binafsi ninavyojua hatuna ugomvi na serikali. Serikali tunaihitaji, nayo pia inatuhitaji. Tunahitajiana sote sisi. Kwa hiyo naishukuru serikali. Wizara ya mambo ya nje, wizara ya michezo imetupa kiwanja kile, kitengo cha immigration, watu wetu waliingia salama salimina, hawakunyimwa visa, wametoka salama. Lazima tushukuru jamani. Lakini shukrani zangu za dhati, za dhati kuliko wote hao ziwaendee umma wa Kiislamu, wapenzi wa Qur'ani. Nyinyi ndio sababu yale mashindano kuwa na hamasa. Mngeuchuna mkabaki makwenu, nani angeweza kujaza ule uwanja? Hakuna dua kujaza ule uwanja, malaika wasingeshuka kakao wakaonekanika live pale. Ni nyinyi mnaonyesha kwamba tupo. Na wallahi Waislamu, muda hauniruhusu, Hakika mmenitoa machozi. Protokali ya Mheshimiwa Rais mwaka huu ilipelekea haingii mtu mpaka apekuliwe kila kitu. Mashindano yakachelewa kwanza. Nikiangalia ndani kweupe, nikiangalia juu safu zimekuwa nyingi, mvua imenyesha. Naamini kwamba watu wa Dar es Salaam wanaogopa mvua zaidi kuliko risasi. Basi shekhe, nimechanganyikiwa, sijui nifanyeje. Nimekaa sehemu fulani za VIP, nikakumbuka kusoma suratu Taha, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Nilipofika aya inayosema qulna la takhaf innaka antal a'la, tukamwambia Nabii Musa usiogope, hakika yako leo utakuwa juu. Wallahi nguvu ziliniishia, nikafunga simu na kutia mfukoni, na jamaa wananipiga macho na kuninota, anafanya nini shekhe huyo? Nikasoma sana ndugu zangu, hii mvua Mwenyezi Mungu aizuie isije ikatufedhehesha. Lakini nikakumbuka aya katika Suratul Anfal, mwanzoni mwa vita vya Badri, Allah aliteremsha manyunyu kwanza. Kumbe manyunyu ni ushindi. Sisemi ushindi kwa Yanga na Simba, usije kuondoka na pointi hii, ndo zenu hizo, ukasema shehe mwenyewe kasema kwamba manyunyu ni ushindi. Manyunyu ni ushindi kwenye dini. Mtume anaambia tumekuteremshia manyunyu, wewe ulidhani kwamba utashindwa, lakini kukutia nguvu na kukushushia baraka. Wa anzalna minas samai ma'an mubaraka, tumeteremsha kutoka mbinguni maji yenye baraka. Waislamu haukuchukua muda, uwanja wa kwanza umefurika na wa pili umefurika. Wanazungumza mpaka Waarabu kwa waandishi wa Al Jazeera, waandishi wa hata hawamjui Kishki huyo, wanasema Tanzania. Kila anayeandika Tanzania, Tanzania, Tanzania. Fahari kwetu sisi sote Waislamu. Hongereni, mmeishangaza dunia na serikali. Mheshimiwa Rais kama alikuwa amepewa picha Waislamu wakorofi, Waislamu hivi, na hakika kaondoka na picha tofauti. Kimya. Mtu anasoma Qur'ani anasikilizwa. Sema mko mnashindwa kujizuia tu, akimaliza kusoma mtu mnashangilia. Alisema jamani, ripoti aliyopewa hakuna kiti wala chochote kilichovunjika. Simba na Yanga viti vinavunjwa kila siku. Akasema kweli nimeamini Waislamu ni watu wenye upendo na utulivu wa hali ya juu. Waislamu, Qur'ani iwanyanyue, semeni amini. Ninawaombea kwa Allah, na tumefunga, tuko ndani ya mwezi wa mtukufu wa Ramadhani. Ya Rab, Waislamu hawa, ummatu Muhammad, wapenzi wa Qur'ani, wote waliohudhuria katika uwanja wa Taifa, wanaopenda Qur'ani, wanaokwenda kwenye mashindano mbalimbali ya Qur'ani, ya Rabbi jalia siku ya Kiyama uwape vitabu vyao kwa mkono wa kulia, na Qur'ani iwatetee siku ya Kiyama, ipate kuwa mwanasheria wetu, mtetezi wetu, lawyer wetu siku ya Kiyama. Ya Rabbi, Qur'ani tushike mkono wa kulia na itupeleke mpaka katika pepo yako. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jalaa ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina. 'Allimna ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا. اجعل القرآن العظيم شفيعا لنا يوم القيامة، اجعل القرآن العظيم شفيعا لنا يوم القيامة. اللهم اجعل القرآن العظيم نورا لنا في ظلمة قبورنا. اللهم اجعل القرآن العظيم أنيسا لنا في قبورنا. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وعذنا من موجبات الندامة. اللهم ارزقنا الإخلاص، اللهم ارزقنا الإخلاص، اللهم ارزقنا الإخلاص. باعد بيننا وبين الرياء والسمعة كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم إننا نسألك الإخلاص في الكلام وفي القول يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.